Msomi Mahubiri Channel, tumaini lako katika maisha.
Pamoja tuungane, tuimalize kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, hamjambo? Nimefurahi kuwaona. Furaha yangu imekuwa kubwa sana napotazama hivi umati mkubwa namna hii, nalitukuza jina la Baba wa mbinguni. Asanteni sana kwa kuja. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya viongozi wetu walioko hapa, lakini kipekee kabisa tumshukuru Mungu kwa ajili ya mgeni rasmi pamoja na wageni wenzake rasmi. Leo tumebarikiwa kuwa na mmoja wa kwetu aliye mgeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa namtazama, nimekaa naye karibu, ninamwangalia, ninaona alivyo na furaha. Na sisi tumechagua leo wachungaji wote na ofisi nzima kusema tunamzingira. Bwana asifiwe. Na hii ni kuonyesha tu ya kwamba tunathamini sana kazi inayofanywa na washiriki wetu. Mnafanya kazi kubwa nzuri inayompa Mungu furaha. Mungu awabariki sana. Sasa siku ya leo sio siku ya kusema maneno mengi, ni siku ya kusema kidogo ili kwamba tuingie katika furaha ya kumtolea Bwana. Haleluya. Lakini basi nipende kuwakaribisha wote, wachungaji, Pastor Fue, Elder Mandago pamoja na wachungaji wengine wote ambao tuko hapa na wote ambao tumejumuika hapa siku ya leo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Shukuru Mungu kwa ajili ya kwaya ya Ushuhuda, Shuhuda kwaya kutoka Kakola, wameimba, wametoa kibao kipya. NGBF tuungane, maana pamoja na Mungu, pamoja na Mungu hakuna kizuizi. Tumekutanika hapa katika furaha ya kumjengea Mungu nyumba ya heshima. Tumeamua tukusanyikie hapa kwa sababu washiriki wengi hawajui kinachoendelea, na tulitamani tuje tupaone, tushuhudie kinachoendelea kufanywa, tushirikiane kwa pamoja kumuomba Mungu mradi huu ukamilike. Mradi huu ukamilike. Jamani, mradi huu ukamilike. Na kwa jina la Yesu mradi huu utakamilika. Maana Mungu wetu sio Mungu wa miradi isiyoisha. Tunatamani pasiwepo aibu ya kwamba mradi huu hauishi. Hatutamani ifike mahali ukawa mradi unaoleta kinyaa. Tunatamani uwe mradi utakaoacha sifa na utukufu kwa jina la Bwana.
Ndiyo maana tumekusanyika hapa. Tafakari yetu fupi mchana wa leo inasema wivu kwa ajili ya Bwana. Wivu kwa ajili ya Bwana. Tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, saa imefika tusikie ukisema na mioyo yetu kama ulivyofanya siku za nyuma, fanya tena hata mchana wa leo. Sauti zote zinyamaze, tusikie sauti yako pekee. Roho Mtakatifu afanye tafsiri sahihi ya tafakari ya neno hili katika mioyo yetu. Sasa tuko tayari. Nitumie niliyesimama hapa kwa niaba yako, sema na kutano hili kwa jina la Yesu, amen. Wivu kwa ajili ya Bwana. Kuwa na wivu ni kitu kizuri, lakini kuwa na wivu chaweza kuwa kitu kibaya. Kuwa na wivu ni kuwa na shauku. Nikaamua kutafuta angalau kidogo juu ya maana ya wivu. Nikabaini ndani ya maandiko wivu una maana mbili. Na ndiyo maana nimesema kuwa na wivu ni kuzuri, lakini kuwa na wivu kunaweza kuwa kubaya. Katika Biblia kuna maana mbili za wivu. Wivu waweza kujulikana au kueleweka kama kuwa mwenye kuwaka moto na hisia kali na nzito juu ya mtu fulani au kitu fulani. Kwa tunaposema wivu mzuri, ni ule wivu wa kuwa na muwako ndani yako, kuwa na hisia nzito juu ya mtu fulani au kitu fulani. Lakini maana ya pili ni kuwa mwenye husuda juu ya mtu fulani au kuwa na mashaka kwamba mwingine atapata mafanikio ya aina fulani. Huo ni wivu mbaya. Kwamba umuone mtu anaendesha gari ujisikie vibaya, utilie mashaka kwamba anajenga, kwamba amevaa, kwamba anatoka anaingia, kwamba anafanya maendeleo, kwamba yuko hivi, kwamba amesoma, kwamba amefungua biashara, amefungua mradi, na hufurahii maendeleo yake. Huo ni wivu mbaya. Leo natamani mawazo yetu yaelekee katika wivu chanya. Wivu kwa ajili ya Bwana. Yaani kuwa na muwako moyoni, kuwa na muwako, kuwa na hisia nzito juu ya Mungu wetu, kuwa na hisia nzito juu ya kazi ya Bwana, kuwa na hisia nzito, mwako moyoni mwetu kwa ajili ya nyumba hii. Nyumba, hebu inyoshe kidole, hebu inyoshe kidole. Nyumba, jamani, nyumba, jamani, nyumba, jamani, nyumba, nyumba ya Bwana.